NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 64 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa hivi leo nataka kuongelea yani kuthibitika na Salman kuhakikisha alama ya pili ambayo katajiwa na yule sahibu wake ambaye amekufa katika mji wa Amuria. Hii alama ya pili, Salman aliporudi katika mji wake, aliporudi kwa bosi wake yule ambaye Yahudi yule, alifanya kazi akafanya kazi, kisha baadaye kikapita kipindi kirefu, yani Salman akapata tena chakula, akachukua akasema hichi nampelekea tena nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salman akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mtume alikuwa katika mji wa Quba. Sasa alipofika Salman katika sehemu ile, alipofika pale akamkuta Mtume tayari ashaanza kutoka pale Quba kuelekea zake wapi? Madina. Salman akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qad ra'aituka la ta'kulu sadaqa, mimi nimekuona wewe sadaka huli. Fahadhi hadiyatun akramtuka, hii ni hadia mimi nakukirimu wewe. Akramtuka biha, nakukirimu wewe hii hadia, hii ni zawadi nakukirimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaile ile zawadi, kisha akawaamrisha maswahaba zake na wao pia wale. Salman ikathibitika kwake alama ya pili ambayo katajiwa na sahibu wake katika mji wa Umaria yule. Sahibu wake alipomtajia hii akamwambia hii ni alama ya pili ya kujulisha kwamba huyu ni mtume. Kwa hiyo kwa Salman ikathibitika alama ile. Kwa hiyo Salman naye akaondoka pale hali ya kuwa moyo wake upo salama na hali ya kuwa moyo wake ushaanza kuamini kwamba huyu kweli ni mtume ambaye ameteremshwa. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.